Ai, auntie, unakula mchele haijapikwa.
Wewe shida yako ni nini? Ulikataa kunitumia soda.
Sasa si nimekuletea sukari, sukari si enough. Kwani unadhani pesa inakuwa?
Sasa sukari unaniletea na mimi nakunywa kadufia. Sasa sukari inanisaidia nani?
Yaani auntie, mtu hawezi ongea na wewe kila saa ni kama unateta tu. The volume is higher than you.
Kwa sababu I you children, I do not understand.
Hello. Eh. Eh. Hapa tu home. Sawa. Okay, me too. Okay.
Ebu Ebu ingia huko nini?
Anyway, eh? Nifanye?
Uniletee sufuria.
Sufuria ya nini? Kwani hatupiki hiyo mchele saa hii?
Si uniletee sufuria ndio nioshe hii mchele.
Ah, na wewe unashout.
Niletee sufuria.
Sawa basi.
Halo?
Halo. Halo.
Eh?
Niko hapa hivi kwa gate.
Sawa, nakuja kidogo tu.
Sawa.
Msichana ananiambia ni mjanja kuniliko. Umestuka? Hapana, usistuke, ni mimi. Kijana, si umetuambia tuko hapa kwa gate. Si umeamua kuleta disrespect hadi nje ya gate yangu. Umeamua I will smell the disrespect.
Kwa tunataka kumsalimia.
Ai, ulikuwa unataka kumsalimia kwa nini? Kama ni kumsalimia, si ukaingia kwa nyumba. Umwambie nimekuja na unisalimie, uniambie hello aunts. I come to say hi to the girls. So wewe umeona msichana wangu ametoka shule, ukasema now is time to spoil her rights. Si ndio? Hata my noses. I will not allow that to happen. Hata my hooves. Kijana. Si ni wewe tu nimeona umemea tu hapa juzi tu, sasa umerefuka, umerefuka. Ukanizidi ukaona sasa unaweza nikalia kichwa. Si ndio? Si ndio kijana? Sasa unaweza hata kuja kurespect, huna pesa za kupeleka msichana na uko mbali, mzazi asione. So umesema is ije ya kwake ndiko utamleta. Kuja hapa. Unanibeba aje? Si ulikuwa unataka kumsalimia? Kuja, kuja, kuja. Eh, eh, eh. Kuja. Si ulikuwa unataka kumwona? Ingia. Gatwiri! Gatwiri! Utoka haraka nyi, unanitikaje mimi? Unaona mimi ni rika yako? Toka! Harakisha. Kuja, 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 kuja. Toka nje. Si huyu ndiye ulikuwa unataka kumwona huyu? Si ndiye huyu ulikuwa unataka kumwona? Ndiye huyu. Nimewaambia nyinyi mwachage kunibeba hivyo ujinga, sawa? Na wewe nimekupatia dakika 5, na wewe ingia huku. Washa hiyo TV, osha, tafuta kitu. Ingia huko ndani. Kimbia wewe. Uko na bahati sana umekimbia, ningekuvunja vile kama spaghetti na nikunywe hiyo supu yako. Kijana adabu hana na urefu yake hiyo yote na anajibeba hobera hobera, anakuja kwa geti yangu kuweza kuniharibia mtoto. Na wewe kuja hapa, toka. Pita, twende pale. Na hata huwezi chukua hiyo mchele kwa sababu huwezi jiambia kitu. Huwezi jiambia. Kuja hapa. Kuja hapa. Kaa hapa. Kaa. Huyo kijana mlitoana naye wapi? Unakubali kuharibia maisha kwa nini? Kwa nini unakubali kuharibia maisha?
Ni beshte.
Sasa beste ni nani? Beste ni nani? Huyo mwenye alikuwa anakuwa gesi. Mnapatana kwa gesi yako Gatwiri, umeamua sasa you will disrespect me. Mimi niishi na wewe, nikulishe, nikuvalishe, nikuonyeshe venye kuoga kunakaa. So wewe uamue tu utani disrespect. Si ndio? But let me tell you, wakati wetu mimi wacha ndio nioleo. Unajua niliolewa na 37 na hadi sasa hivi bado mfaji. Eh?
Auntie, si uko na watoto?
Story ni yangu ama ni yako? Ni mimi nakwambia ama ni wewe unasikiza? Ni mimi nakwambia ama ni wewe? Wachana na watoto, watoto wako. Lakini wewe nisikize, story ni yangu. Mimi nataka pia wewe ujishikilie. Na hizo miaka zako kidogo ujishikilie ukuwe msichana mzuri. Sikupatana na wanaume wenye hata hawana pesa wanakupeleka hapa nje ya gate. Si mtu anakwambia I'll pick you up and get you to a very expensive hotels. Ondoka na uende ukapiga hiyo mshele. Harakisha. Mathimu mako.
Sawa.
Msichana hata adabu hana. Huyo kijana ananibebaje? Unajua mimi na mwanaona akiwa siwezi mchapa na naweza mchapa vibaya sana mimi. Yaani juu huyo. Na uharakishe. Kwani kuchemsha mchele hapa utachemsha dakika ngapi?
One eternity later.
Auntie, nataka Niende hivi kwa shop kununua credit.
Unataka kwenda kununua credit? Hebu kabla uende, wacha haraka kaa hapa.
Ni nini?
Wacha nikueleze. Let me advise you, my cow. My child, let me advise you.
Hey, leo unaongea na volume iko chini.
Si kwa sababu ni kitu ya siri nataka kukupatia. Unaona ukinunua hiyo credit, ununue jina Pendo kwa 110 110.
Ni?
Utume jina Pendo.
Eh.
Utext. Ukinunua hiyo credit utume. Acha kujifanya mjinga. Utume jina Pendo. Yaani Gatwiri shwari na hizi miaka zako sasa hata uoni unazeeka. Ulisema hata mtoto hutaniletea ama hata mse, hata mtu tu unistue hata uni surprise. Uniambia rua surprise.
Si auntie, sasa wewe ni nini shinda yako? Si ni wewe uliniambia uliolewa ukiwa 37, sasa si mimi nangoja kufika 40.
Forte yote. Forte yote ndio unataka kuniambia wewe unataka kuolewa na forte yote yote hata usikii ukiwa mzee. Forte. Wacha nikwambie, either uchague mambo ni mbili Gatwiri. Uniletee mtoto ama uniletee mtoto ama uniletee mzee. Na ukishindwa na hiyo bili, imagine utahama. Kwa nini? Mimi sitakuwa naanika kamisi hapa na pia wewe unaanika. Nikienda kununua nguo za ndani pia wewe tunapatana na wewe huko. Tuna compare skara.
Lakini si ni wewe ulifukuza kijana mwenye nilikuwa naongea na yeye na mimi sitaki mwingine.
Kwani wewe ndio tu alikuwa huku ndio umeadhiriliwa hapa umekudio hivi kama polio?
Sasa unaona alienda akaoa.
Sasa kwani wewe ndio ulikuwa umekudio kama hapa kama polio ati ndiye atakuoa? Hauwezi enda huko nje ukatafuta mwingine. Gatwiri mambo ni mbili. Either uende ukatafuta mzee uniletee ama uhame. Mimi sitashindana huku na interest of conflicts.
Wewe sasa unakaa hapo ukinipea advice na hata huwezi acha wako mwenye analewa anapiga nduru kwa hiyo family.
Hea, kwangu at least nilishaolewa nikiwa 37 na niko na watoto. Wewe ni wewe uchangamuke. Miaka inaenda Gatwiri. Mama yako ndiye huyo alikatalia Canada. Toka.
Mimi auntie nilikwambia utanipea stress, acha niende kwa duka.
Ndakwira ucoke uende uchukue hiyo utume hiyo jina Pendo. Ukatume jina Pendo huko utafute mzee. Sasa unataka mimi nifanye nini? Nikuwe nakulisha hapa, nikulisha ukiwa mdogo na hadi saa hii bado nikulisha ukiwa msichana mkubwa mwenye uko na akili zako unaweza tumia uende ukatafute mzee huko. Ama basi ende ukatafuta mzee na huko uolewe kama second wife uniletee mtoto kama hata kuoa. Kwenda.